Ambapo katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema kuwa hakuna cha kuhofia kuhusiana na taarifa kuwa shule za humu nchini hazina vifaa vya kufanyia mitihani tekelezi.
Na wakagua vituo vya kuhifadhia mitihani katika mtaa wa Langata, Kipsang na mwenyekiti wa tume ya mitihani George Magoha wameonya wakuu wa shule dhidi ya kuwasaidia wanafunzi kushiriki wizi wa mitihani. Na hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Makori Ongechi ili aweze kutueleza mengi.
Safi Rashid na Mashirima, kama ambavyo mnasema, nimefuatilia harakati hizo za Wizara ya Elimu pamoja na ile mamlaka ya kuendesha mitihani nchini KNEC, wakati wakiangazia baadhi ya mikakati ambayo wameiweka hadi sasa kuona kwamba mitihani hiyo imefanyika kwa njia iliyofaa. Rashid, ni kwamba katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang pamoja na George Magoha ambaye anasimamia KNEC wamesisitiza kwamba serikali imejiandaa ipasavyo. Kumbuka kwamba kulikuwa na ripoti kwamba baadhi ya vifaa ambavyo vitatumika katika mitihani hiyo ambayo inafanyika chini ya wiki 4 zijazo hazikuwa katika shule tofauti nchini, lakini maelezo yao ni kwamba serikali ina mipangilio tofauti na hasa Wizara ya Elimu ni lazima kwamba ifikie wakati fulani kabla ya kutoa mwelekeo wa jinsi vifaa hivyo vitakavyotolewa ama vitakavyopelekwa katika shule tofauti, na pia wakirejelea kwamba kuna fununu mitandaoni kwamba kuna watu ambao wanataka kuhusika tena katika wizi wa mitihani, na hasa George Magoha akionya pakubwa walimu wawili aliowataja ambao ni walimu wakuu katika shule tofauti katika kaunti ya Garissa ambao anasema walihusika kwa njia fulani katika kujaribu karibu kutaka kuelezea kwamba ama kuonya walimu hao kusema kwamba waepuke kwa njia hizo katika kulinda kuhakikisha kwamba mitihani hiyo imekuwa sawa. Na vile vile kuna suala la wanafunzi kuachiliwa kutoka katika likizo fupi muhula huu. Belio Kipsang amesisitiza kwamba hamna ruhusa yoyote ambayo atapewa mwanafunzi, hasa wale ambao wanahusika katika mitihani hiyo ya KCPE na KCSE kuachiliwa kutoka shuleni muhula huu, wakisema kwamba shughuli zote kwa sasa ikiwa ni pamoja na zile za maombi hazitaruhusiwa kama walivyosema awali, ikiwa ni katika juhudi pia za kuhakikisha kwamba mitihani hiyo imefanyika kwa njia iliyo shwari. Na la mwisho kwamba ni kwamba endapo basi kituo chochote kitahusika katika wizi wa mitihani, ni kwamba kulingana na Belio Kipsang watafunga kituo hicho na hawatazingatia kwa vyovyote vile wanafunzi ambao watakuwa wanafanya mitihani hiyo katika kituo hicho, wakisema kwamba endapo yote atahusika kwa njia yote, basi kituo husika kitafungwa na walimu kuhakikisha labda kufuata sheria na labda kuelezea kwamba lazima wahakikishe mitihani hiyo imefanyika kwa njia iliyo shwari. Kumbuka Rashid na Mashirima, mitihani hiyo inaanza chini ya mwezi mmoja na labda zile practicals zinaanza kwa takriban wiki 3 zijazo, wanafunzi wakiwa katika shule tofauti wakijiandaa. Kwa hivyo ni taarifa ambayo pia tutaipakua ipasavyo katika taarifa kuu hapo saa 1 na saa 3. Rashid na Mashirima.
Naam, asante sana Makori Ongechi ukiwa unafuatilia taarifa hiyo. Hebu sasa tumsikize Profesa George Magoha ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mitihani humu nchini alivyosema kuhusiana na hayo.
We shall be able to do this in time for our children to be able to know their results, mainly the class 8 ones, be able to know by the time they go home for Christmas which schools they'll have been admitted to. So these are processes that have already been put in place to make sure that the examination is delivered and delivered well. And when you see us here today, you can see we have the whole team. We have the team from Interior led by the Deputy County Commissioner. We have our team from Teacher Service Commission led by our Director, Teacher Management in Nairobi County. We have our own teams from the Ministry of Education. So all of us are here prepared for the examination.